UKIISHI NA WATU VIZURI HATA BURE UNAWEZA KUONDOKA TU, ni maneno ya Babu Tale. Hii imekuja baada ya Baba Levo kudai kwamba Mbosso anaondoka WCB Wasafi Record ila hatatozwa fidia sababu alikuwa na nidhamu sana. Babu Tale, mmoja wa meneja wa lebo hiyo, ametia neno. Kwa mjibu wa Babu Tale, anasema msanii kutozwa shilingi milioni 500 akitaka kuondoka Wasafi ni utaratibu wetu. Sisi hatuwezi kuchonga kinyago halafu mwingine aje akichukue. Hata Rayvanny kabla hajaondoka alilipa milioni 500. Ni hela ndogo, lakini vile vile UKIISHI NA WATU VIZURI HATA BURE UNAWEZA KUONDOKA, Babu Tale aliweza kueleza. Inaelezwa hata Harmonize alipotoka Wasafi alilipa fidia za uwekezaji mkubwa uliofanyika kwake wakati aliposainiwa Wasafi Records kuhakikisha anafanya vizuri katika mziki. Babu Tale ameweza kuyajibu maneno ambayo Baba Levo alikuwa anadai kwa kudai kwamba Mbosso anataka kuondoka Wasafi, lakini kitu ambacho wengi walishangaa ni kwamba hawezi kutozwa hata shilingi 10, anaondoka kama alivyo na hatadaiwa kitu chochote, tofauti na wasanii wengine ambao waliweza kutoa pesa nyingi zaidi, ambapo katika rekodi ya wasanii wanne waliotoka WCB Wasafi, basi Rich Mavoko yeye alitoka bila kudaiwa kitu chochote, lakini Mbosso Rayvanny Harmonize ambaye alikuwa wa pili kutoka WCB Wasafi alilipa takribani milioni 600 kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe, lakini baadaye Rayvanny ambaye alitoka mwaka 2021 kwenye lebo ya WCB Wasafi aliweza kutoa zaidi ya bilioni 1 kama fidia kwa kile ambacho anadai kwamba ni uwekezaji ambao uliweza kufanyika kwake ili aweze kufanya vizuri katika mziki wake. Lakini Mbosso Khan ambaye anataka kutoka WCB Wasafi, kwa mjibu wa Baba Levo anadai kwamba hatatozwa hata shilingi 10 kwa kuwa alikuwa na nidhamu tofauti na wasanii wengine ambao walitoka WCB ambao hawakuwa na nidhamu kabisa.